Yaani nimekuagiza kazi ufanye kule ndani, umetoka umekuja kujikalisha huku nyuma unalia. Kinachokuliza wewe nini?
Nimemkumbuka mama.
Umemkumbuka mama? Sasa unaponiambia kusema umemkumbuka mama yako, mimi ndo niliyomuua mamako? Ha? Kama umemtaka mama yako, nenda kule makaburini alikolala. Unakaa unanisumbua mimi. We mtoto mpumbavu eh? Nakwambiaje, kamaliza kazi zangu ndani.
Sawa.
Wewe! Alafu nikiwa naongea na wewe huwa unanitii. Nyanyuka hapo.
Shangazi, mbona umenimwagia maji? Si nimekwambia nenda kuosha vyombo.
Shangazi, nilizaliwa na babako. Mpumbavu wewe. Wewe usiwe na Aya, nyanyuka hapo. Ananiuzi huyu mtoto huyu. Yaani nikikiona natamani nitapiga tu.
Safi udugu wangu, yaani umepita mule mule nilimokuelekeza.
Yaani wewe hujui tu shogangu, namchukia huyu mtoto. Hey, yaani natamani nilale usiku, asubuhi niamke kimeshakufa.
Kwanza umuone huruma, umemzaa wewe yule mwanao yule. Sasa nisikilize, ukitaka mambo yako yote yaende sawa, nisikilize mimi. Na leo nimekuja na ugeni mpya. Hiyo dawa hakikisha unapika chakula kizuri. Kumbuka yule mtoto anakuogopa, kwa hiyo naomba umkee ule muda unamlisha, sawa? Hakikisha asikuone mtu, maana akikuona mtu tu masharti yatakuwa yameharibika. Sawa ndugu wangu?
Hilo shoga yangu, usijali, usiwe na wasiwasi. Mimi mwenyewe natamani kile kitoto kife hata sasa hivi. Hapa nikitoka hapa nenda kumwekea.
Sawa, na ndio maana ninakuamini jembe langu jeshi. Basi sawa, ngoja mimi niwahi, maana tusije tukafumwa.
Haya, haina shida. Haya udugu wangu wewe, nakuamini wewe. Nakuaminia, huyu ndo shoga yangu, ananipa mimi furaha, anajua mimi nateseka. Hapa sasa hivi nikimtilia tu furaha yangu inarudi, akifa furaha yangu inarudi. Sasa subiri. Haujamaliza tu bado?
Shangazi, naosha, usinipige.
Kwa hiyo hujamaliza tu kuosha hivyo vyombo? Wewe unataka kunizoea eh? Unataka kunizoea? Subiri. Wewe ndio unaoshaje hivyo vyombo vyangu? Yaani nalalamika humu ndani vyombo vyangu vinafubaa, kumbe ukazi mikono. Naomba ukaze mikono hivi hivi.
Shangazi, ila tangu asubuhi sijanywa chai.
We, naomba ukome. Umekuja kula hapa. Wewe humu ndani ni kama mfanyakazi tu, itaendelea kuwa hivyo. Usiulize kuhusu chakula. Ukitaka kuniuliza swali niulize shangazi, nikimaliza kazi hii unanipa kazi gani nyingine nifanye, ili wewe unafanya kazi chap chap. Umesikia? Ni chakula wewe. Naomba uoshe vitakate. Sikia, naondoka, naenda hivi, nikirudi nikute umemaliza. Kuna kazi nyingine ya kusubiri. Usiniangalie puuzi wewe, na udugu na wewe.
Wewe chukua nguo nenda kafue.
Shangazi, namalizia.
Unamalizia nini? Alafu wewe sikiliza, nikiwa naongea na wewe unapenda sana kujibu. Kwa hiyo una heshima eh? Ha? Tunalingana mimi na wewe? Haya, chukua nguo nenda kafue.
Lakini shangazi, mimi njaa inaniuma.
Nilishakukanya kuhusu swala la kuniambia wewe una njaa. Umesikia? Wewe ni mfanyakazi humu ndani, hujaja kula hapa. Haya, chukua hizo nguo nenda kafue. Sikia, nikija hapo nje nikute tayari umeshamaliza.
Lakini shangazi kila siku ananipa mikazi. Nimemwambia nina njaa, ananiambia ni kelele. E Mungu, kwa nini umemchukua mama yangu? Alipokuwa mama yangu nilikuwa sifanyi hata mikazi. Sijui mjomba anarudi saa ngapi. Akiwepo mjomba safari.
Mbona unalia? Alafu mimi nimekupitia twende shule, bado hujajiandaa tu.
Shangazi kaniambia nifue nguo, na hapa nyumbani kwake hataki mtu aende shule, anataka afanye kazi tu.
Wewe umefuata nini hapa?
Shikamoo.
Shikamoo. Unamwamkia nani? Unanijua mimi wewe? Wewe muda wote ulikuwa unafanya nini mpaka saa hizi hujamaliza kufua nguo? Aya, naomba uzifue hizo nguo. Alafu na wewe iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa nyumbani. Aya, naomba ondoke, nenda kwenu.
Lakini shangazi, mimi natakiwa niende shule.
Wakwenda shule utakuwa wewe? Ha? Hapo umekuja kufanya kazi, sio kwenda shule. Wazazi wako wameshindwa kukusomesha mpaka wanakufa, nije nikusomeshe mimi? Fua nguo wao.
Shangazi anaweka nini kwenye chakula? Anaweka chumvi au chumvi gani inayokaa kwenye kitambaa chekundu?
Kiboksi, Kiboksi, we Kiboksi, njoo.
Be shangazi.
Aya, si ulikuwa unasikia njaa? Chakula iko hapo, naomba ule.
Shangazi, mimi nimeshiba.
Kiboksi, Wakati ninapika naandaa chakula ulikuwepo. Kwa nini usiniambie kusema umeshiba? Aya, umeshiba umekula wapi?
Nimekunywa maji, sijisikii kula sasa hivi.
Toka lini Kiboksi mtu akanywa maji akashiba?
Shangazi, mimi nimeshiba.
Umesikia Kiboksi? Acha kunitania. Naomba ule chakula.
Shangazi, mimi nimeshiba.
Sikia Kiboksi mwanangu, anti yangu mwenyewe. Kula hiki chakula, ukitoka hapa nitakununulia soda.
Mimi nimeshiba.
Umeshiba eh? Sasa njoo hapa. Wakati naandaa hiki chakula ulikuwepo. Na mimi nimetumia gharama kukiandaa hiki chakula. Unaniangalia, mbona hujaniambia kama umeshiba? Sasa hiki chakula utakula kwa lazima. Kula. Kula.
Shangazi, mbona unanizalilisha?
Kula! Haiwezekani mimi nigharamike ninunue chakula, wewe ukatae kula. Haya, kula.
Shangazi, mimi nimeshiba.
Umeshiba, umekula saa ngapi wewe? Panua mdomo ule. Kula haraka iko chakula. Ukimaliza uende ukalale. Sasa huyu mshenzi akimaliza tu kula hapa dakika 5 tu hapa kushakuwa na msiba. Haya, nawa maji nenda kalale. Wewe si umeshiba? Nawa. Nao usiniangalie. Shogangu atakufa kweli?
We nawe usimehakikisha dawa umetia na haja kuona mtu. Sasa wasiwasi unatoka wapi? Au niamini?
Sio sikuamini, nimemwekea na kula amekula, nimemwambia ende akalale.
Sasa nisikilize shoga yangu. Ukitaka kufanikisha jambo lako lazima uwe na roho ngumu. Unamwonea huruma kitu gani?
Simuonee huruma, nina wasiwasi.
Ondoa wasiwasi, mimi nipo hapa, sitoki mpaka nihakikishe mambo yote yamekaa sawa.
Karibu mume wangu.
Asante. Habari zenu? Mmeshindaje? Vipi? Leo dogo ameenda shule?
Hajaenda shule leo, alikuwa anajisikia vibaya. Nikamwambia tu alale.
Mbona hujanipigia simu kama mtoto anaumwa?
Nimeona sio jambo la kukupigia simu, ningekuchanganya.
Okay, hebu muite.
Kiboksi! Kiboksi! Kiboksi!
Shoga yangu. Ngoja mimi niende.
Vipi mgeni, mbona haraka?
Hamna, nimekuja muda mimi.
Shikamoo mjomba.
Marahaba. Vipi hali yako?
Najisikia vibaya.
Nini kinakusumbua mama?
Tumbo linaniuma.
Tumbo. Okay. Ashapata dawa?
Sijampa dawa.
Kwa nini?
Nilikuwa na kazi, nimeosha vyombo nikamaliza nikafua, nataka nitoke niende nikamchukulie dawa. Ndo mgeni akafika.
Ngoja shangazi yako akuandae afu baadaye nikupeleke ukapate dawa na nini vipimo, sawa? Haya, kajiandae.
Nipo chumbani mara moja.
Afadhali umerudi. Nilikuwa nakusubiri kwa hamu. Haya, pesa yangu sioni. Na wakati nahifadhi nilikuwa na wewe. Imeenda wapi?
Pesa?
Jamani, kwani nyinyi mbona mnapenda kujibizana? Mnanipigia kelele tu.
Oya, siongee na wewe. Kwa naomba kaa kimya. Mama, pesa yangu siioni. Imeenda wapi? Na wakati naweka mimi nilikuwa na wewe. Leo naangalia sioni. Alafu isitoshe ile pesa ndo naitegemea kutoa kwenye kodi. Alafu sioni. Nani kachukua kama sio wewe?
Hivi unavyoongea vinaeleweka au? Yaani hela muda unaweka nipo mimi na wewe. Alafu hiyo hela nije nichukue mimi. Hivi inaingia akilini? Eh?
Usitaki kunichanganya akili yangu. Kwa hiyo mimi ambaye nahifadhi pesa yangu nikaichukue alafu nije kukusingizia wewe umechukua, si ndio? Yaani hapa 100% wewe ndio umechukua. Kwa sababu mimi siwezi nikachukua pesa yangu alafu leo nije kukudai wewe. Sasa nisikilize. Ninachotaka pesa yangu. 20,000 yangu cash. Sitaki mbambamba na mtu mundani.
Kwani umndani naishi wangapi? Si tupo watatu? Kwa nini usimuulize na wewe mwingine unakuja tu unaanza kunibwatikia bwatikia mimi, eh? Wewe msichana vipi wewe?
Sikilizeni niwaambie, msinishirikishe wakati mnahifadhi hizo hela, mimi sikuwepo. Kwa hiyo ulizaneni vizuri. Tena kama mlivyonikuta nimetulia ndo mniache hivi hivi. Nadhani mmenielewa.
Nyie, naona kuna mchezo mnanichezea. Nikigundua mtanijua vizuri mimi ni nani. Hamnijui nahisi.
He? Asa wewe nani akuchezea mchezo? Hapo ulipo la kwako ulijui. Ninachotaka pesa yangu. Maongezi baadaye.
Si ulipe hela ya watu. Hali hiyo tu mnadaiana 20,000. Je, ingekuwa mnadaiana laki? Naona mnanipigia kelele tu mimi hapa.
Wewe. Wewe ulisema tusikushirikishe. Kitu gani kinakulopokesha hapo? Naomba unyamaze. Funga bakuli lako. Hiyo hela yako nitakupa. Nipe siku hizi mbili. Lakini nikigundua kuna mchezo mnanichezea, mtanijua vizuri mimi nani.
Oh, kumbe unahitaji siku mbili. Usijali dada. Siku mbili umepata. Lakini siku mbili zikifika, nachotaka pesa yangu. Usiponipa, tafuta chakala kwenda.
Ngoja kwanza nicheke. Yaani wewe unaniambia mimi nitaondoka humu ndani, eh? Umesahau, unajisaulisha dada? Unajisaulisha si ndio? Unajisaulisha kwamba humu ndani kodi tunapigisha donei, tunachangia wote. Sasa humu ndani habanduki mtu. Sitoki mamkubwa.
Mume wangu, naomba upumzike.
Mm.
Mimi nitampeleka Kiboksi hospitali akapate hivyo vipimo.
We Kiboksi ulikuwa naye hapa tangu asubuhi. Na hali yake ya ugonjwa si umeiona? Hukumpa hata dawa. Kwa nini mimi nichukue jukumu la kumpeleka kwenye vipimo afu wewe uje kunizuia kwamba umpeleke wewe?
Mume wangu, nimekwambia nilikuwa na kazi lakini.
Ah, uko na kazi. Nitampeleka mimi.
Sasa hapo ubaya uko wapi?
Okay, tusibishane. Mpeleke akapate vipimo. Baada ya hapo utaniambia nini kinachomsumbua, tujue tunamchukulia dawa gani.
Sawa mume wangu. Mume wangu, samahani. Nataka Kiboksi aende kwa bibi yake.
Kwa Kwa nini aende kwa bibi yake?
Kuna safari nataka niende nyumbani. Kuna vitu nataka niende nikaviweke sawa.
Yaani unataka uende safari zako, mtoto aende kwa bibi yake. Aya, vipi kuhusu shule?
Si anaenda wiki 2 tu.
Hebu nisikilize wewe mwanamke. Yule mtoto nimekabidhiwa na familia. Wakiwa wanafahamu hapa nyumbani na mwanamke anaweza kupata huduma zote yule mtoto. Na ndio maana nikaaminika nikakabidhiwa yule mtoto. Sasa sikiliza, yule mtoto ni jukumu lako wewe. Nimekukabidhi wewe, mimi sishindi hapa nyumbani. Unaposema uende wiki 2 kwenye mizunguko yako, yule mtoto nani anamhudumia hapa? Kwa bibi yake yule hawezi kwenda. Kwa sababu sio likizo. Sio kipindi cha likizo hichi.
Na wewe unaona sahihi Kibox kubaki hapa na mimi nikabaki hapa, mambo yangu yakalala.
Unanipayukia? Sikiliza wewe. Hizo safari zako za ghafla ulikuja kuniambia. Mimi hilo silitambui la wewe kuondoka, sijui kwenda kwenu, sijui kwenda kufuata nini, unajua mwenyewe. Hapa nyumbani hatoi mtu mguu. Sijui umenielewa? Unabaki hapa kwa ajili ya kumwangalia mtoto, kwa ajili ya kuangalia hii familia. Ninapotoka yule mtoto aende shule, aoge, apate chakula kwa wakati, umfuatilie kila hatua kuhusu swala la shule. Hizo habari zako za safari tutakosana mimi na wewe.
Kwa maana hiyo mambo yangu yasimame kisa Kibox. Kumbuka wewe mwanaume, mimi sina mtoto na sina mpango wa kuzaa kabisa mpaka mipango yangu itapokaa vizuri. Sasa ukiwa unaniambia sijui Kibox sijui nini, sitaki, mpeleke kwa bibi yake.
Mimi naona tunabishana. Sasa basi, kama wewe kweli ni mwanamke ambaye unajiamini, utoe huo mguu hapo, funga safari, ondoka. Usirudi tena hapa.
Kwa hiyo Kibox ana thamani sana. Kazi ninayoenda mimi kuifanya kwetu haina thamani.
Mimi nimemaliza. Funga safari, nenda, usirudi. Si unakwepa majukumu wewe? Mchukue mtoto mpeleke kwenye vipimo. Sihitaji maswali mengine tena. Nadhani umenielewa.
Kwa hiyo huyu mtoto kikwazo kwangu kufanya mimi mambo yangu.
Toka basi.
We mjinga, sikiliza nikwambie, vinavyoendelea humu ndani, ole wako mwambie mjomba wako. Nitakuja kukunyonyoa, nitakuua. Umenisikia?
Sawa.
Na akikuuliza umemeza dawa, mwambie ndiyo, nimepata vipimo na dawa nimemeza.
Sawa, nimekuelewa shangazi.
Usiniangalie. Umenielewa? Haya, ndani.
Hivi wewe mwanamke, mbona una roho mbaya sana wewe? Huyo si mwanao? Kwa nini unamnyanyasa nyanyasa? Eh? Unamletea roho ya korosho. Yaani kama sio mwanao uliomzaa. Eh? Sasa sikiliza. Ngoja nije hapo unieleze vizuri au unisikilize ambacho nataka nikuambie. Maana kila siku nikikuangalia unamnyanyasa huyo mtoto.
Kwani wewe nani unaoingilia maisha yangu? Maisha yangu humu ndani yanakuhusu nini wewe? Alafu sikiliza, wewe ni mtoto wa kiume. Haya mambo ya kufuatilia fuatilia maisha ya watu hayakuhusu kabisa.
Nisikilize nikwambie wewe mwanamke. Wewe utaniambia mimi nina tabia za kike, lakini nakwambia ukweli. Huyo si mwanao huyo? Eh? Kwa nini unamnyanyasa? Au kule leba ulienda kucheza vitenesi eh? Eh?
Nilienda kucheza kitenesi. Nilienda kucheza singeli. Hayakuhusu. Ila wewe hizo tabia zako zirekebishe. Wewe ni mtoto wa kiume. Fuatilia maisha yako. Pengine maisha yako ni magumu sana, halafu unafuatilia ya kwangu mimi ninavyoishi na familia zangu. Sikiliza, naomba usinifuatilie, nitakufanya kitu kibaya, hutasahau maisha yako yote.
Usinitishe wewe. Mimi ndio Gwata, mzee wa kuwagwatua.
Kama haunifahamu, nifahamu leo. Waulize wenzako wakina Pazia, wakina Jambia, wananifahamu vizuri sana kama mimi ni Gwata mzee wa kuwagwatua. Nisikilize nikwambie, au nikupe ushauri tu. Huyo ni mwanao umemzaa mwenyewe. Machungu unafahamu wewe mwenyewe. Kwani unamtesa?
Huna cha kunishauri wewe. Wakati maisha yako tu wewe mwenyewe unaendesha kama mtoto wa kike.
Hata kama ukanitukana, maliza matusi yako yote. Lakini ukweli mimi nimekufikishia. Kama unaumia we umia, na nikupe tu habari ya kwamba ni hivi. Mimi sitoacha kukufuatilia hata siku hii moja. Ndio utanijua mimi ni Gwata au mzee wa kuwagwatua. Hapo umeakanyaga, umeanza, bado mchezo unaendelea.
Nini? Sijui nimetokea wapi linafuatilia maisha yangu.
We Kifungo, rudi hapa. Hujaniona hapa nimekaa? Mbona umenipita tu bila kunisalimia?
Ukiona hujasalimiwa ujue huonekani. Ungeonekana ungesalimiwa.
Unasemaje wewe? Sijui naota.
Hivi na wewe bi mkubwa, hiyo tabia yako ya kumaindi vitu vidogo utaacha lini?
Unasemaje wewe? Kwa hiyo wewe hujaniona hapa. Hiki kilikuwa ni kisiki, si ndio?
Hujanisikia au dharau?
Unanichukuliaje? Unanichukuliaje? Kama umezoea kumdharau mama yako, ni mama yako, sio mimi. Sijui unanielewa. Ipo siku nitakuja nikukabe hivi.
Mke wangu. Vipi, mbona unamfokea mtoto? Amekufanya nini? Kifungo. Umemfanya nini mama yako?
Sikiliza Faza, mwambie mkeo. Anapenda sana kumaindi vitu vidogo vidogo. Mimi nimetoka zangu shule kisa sijamuona, sijamwamkia ndo anaanza kumaindi kumaindi.
Umemsikia? Umemsikia? Umemsikia mwanao? Umemsikia maneno anayonitolea mimi?
Sasa mke wangu, mtoto amepita hajakuona. Wewe unang'ang'ania akusalimie, hajakusalimia. Kuna ulazima gani wa kufanya hivyo? Huyu ni mtoto mdogo, muelekeze vizuri. Kifungo, hebu nenda ndani.
Sawa.
Ipo siku yake nitakuja kumfanyia tukio hilo. Mwenyewe utanichukia.
Hebu nisikize mke wangu. Huyu ni mtoto mdogo. Amepita amekwambia hajakuona. Hebu muelewe, ni mtoto huyu. Sasa unavyomuita afu na kumfokea fokea kama hivyo, unamfundisha nini? Ndio maana siku zote nakuletea dharau. Mtoto halelewi hivyo. Muonyeshe mapenzi.
Yaani yeye mtoto anatoka shule ananikuta nimekaa hapa. Ananijibu anavyojisikia yeye.
Huyu mtoto abidi ukumbuke kwamba sio mwanao. Na maana unapomfokea fokea kama hivyo anaona kama vile unamnyanyasa.
Hivi nyinyi mnanichukuliaje wewe na mtoto wako? Nakwambia mtoto wako jinsi vitu anavyonifanyia. Lakini wewe kama mume wangu unashindwa kukaa chini kumuelewesha mtoto kwamba huyu ni mama yako. Lakini wewe upo pamoja naye. Kwa sababu mimi sijamzaa, si ndio? Sasa nitamuonyesha. Mimi nitamuonyesha. Wewe kama mimi nina makosa, basi sawa. Naombeni mnisamee mimi. Ila ipo siku yako.
Shoga yangu, mwenzako mbona sielewi?
Unaniuliza mimi tena vipi? Wakati mimi ndo natakiwa nikuulize wewe vipi? Au ulikosea masharti eh?
Hakuna mtu alioniona, nilifunga milango yote nikahakikisha ndani hakuna mtu.
Na wasiwasi na wewe, itakuwa kuna sehemu wewe umezingua, itakuwa kuna mtu kakuona wakati unaeka dawa. Sawa, isiwe kesi. Naenda kuangalia fataki, yani dude mashine. Nihakikishe mpaka unakuwa na furaha shoga yangu. Kwa nini anakunyima nyima amani?
Kweli shoga yangu, sina raha. Jana nimemdanganya mume wangu nataka nisafiri, amenikatalia kata kata na niambia nibaki na kiboksi. Hapa sina raha.
Basi sawa, maana hapa nyumbani kwako sasa hivi maana umekuwa kama sijui kituo cha polisi.
Maana mume wako mara kwanza alinikuta ndani, akija kunikutana hapa itakuwa kesi, itakuwa gumzo. Basi ngoja mimi niende nikuache.
Sawa rafiki yangu, lakini nipambanie furaha yangu irudi.
Wewe usijali, uko na mimi. Mimi ndo mwamba wa Lusaka. Jiamini, yani una shoga tena shoga, yani shoga kweli kweli. Tutamuonyesha huyo kiboksi mpaka nywele zimsimame hivi. Kuwa na amani. Nikirudi hapa tunahakikisha mambo yote yapo sawa.
Sawa. Wewe unafanya nini hapa? Ha? Nakuuliza wewe unafanya nini hapa? Kwa maana ulikuwa unasikiliza mazungumzo yangu eh? Umeanza lini kunifuatilia? Umeanza lini kunifuatilia?
Sijasikia chochote shangazi, nilikuwa nataka kupita.
Sasa wewe naona unataka unitanie. Na unanizoea sana eh? Kwa nini hutaki kunikalia mbali? Kiboksi, nataka nikufanyie kitu kibaya. Hutakuja kukisahau maishani mwako. Yaani ukikaa tu kumbukumbu zitakuwa zinakurudia.
Wetifa. Vipi tena katika begi langu? Mbona jichekesha chekesha? Nachekesha tena eh. Vipi kwenye begi langu mama na umeshika hela?
Hii ndiyo hela. Hii hela nimeitoa kwenye begi la Sabla. Nikajua tu hii hela itakuwa moja kwa moja ni ya kwako kwa sababu siku ile mlikuwa mnagombania kuhusu hii hela. Kwa hiyo nikaona bora nikuwekee kwenye begi lako.
Haya makubwa. Umeikuta wapi?
Nimeitoa kwenye begi la Sabla huku chini. Kwa hiyo nikaona bora nikuwekee kwenye begi lako. Ukirudi nikuelezee kuhusu hii hela.
Na wasiwasi na wewe. Au ndio uliochukua?
Nimekwambia hii hela nimeitoa kwenye begi la Sabla.
Nipe hiyo pesa. Hii si ndio 20,000 yenyewe jamani ya?
Ndio hiyo hiyo hela yako. Bila shaka tu ile Sabla alichukua afa akaificha. Sasa leo mimi ndo nimeiona.
Tifa uliiba.
Kwa hiyo Nisha, mimi jema langu lipi? Au baya langu lipi?
Okay, sawa. Mimi nitamwambia akija nimeiona kwenye begi lake.
Wewe Nisha, subiri nikwambie, acha uboya. Alafu we mtoto wa mjini, hiyo hela hiyo kaa nayo. Yes, alisema umpe siku mbili atakupa hela nyingine. Acha ifike hiyo siku mbili alafu atakupatia tena hiyo hela, nayo akikupa chukua.
Tifa, acha uswahili.
We naye.
Nipishe. Sasa nisikilize. Hii pesa naikaumu. Sasa nisikute, nitajua ndio umechukua.
Mimi sio wa hivyo. Hapo kwenye ushukuru Mungu kuhifadhi hela yako.
Natoka. Ila nitarudi baadaye.
Utajua mwenyewe.
Wewe, aya, luka. Naomba uluke.
Shangazi, mimi nimechoka, nione huruma.
Lakini nini nimekwambia luka wewe? Wewe nitakufumua wewe. Aya, luka.
Shangazi, ila mimi nimechoka.
Haya, naomba usogee hapa. Haraka! Sasa wewe, si unapenda kufuatilia mambo yangu? Sasa subiri nikuonyeshe. Si unapenda kunifuatilia? Subiri nikuonyeshe. Tia mikono juu. Nyosha, nyosha mikono.
Lakini shangazi, mimi siwezi.
Uwezi nini? Kufuatilia mambo yangu unaweza eh?
Shangazi, mimi nimechoka.
Umechoka nini? Huu sogeza huku na huu sogeza huku, weka vizuri hapa chini. Kwenye kufuatilia mambo yangu ni hodari eh?
Shangazi, nionee huruma hata kidogo.
Na usikae huku huku, usikae. Haya, weka vizuri.
Pole.
Asante.
Haujaumia?
Nimeumia.
Ah, pole. Ah, nenda ndani. Nenda ndani tu. Sasa wewe shoga yangu nawe vipi eh? Mbona unataka kuharibu? Unamtesa mtoto hivi hadharani watu wakikuona. Hapa yenyewe mume wako nimepishana naye sasa hivi. Yupo huko nyuma anakuja. Unashangaa nini? Hmm? Alafu ukitaka kula na kipofu usimshike mkono, atakushtukia. We vipi wewe bwana, kwa kama sio mtoto wa mjini.
Shoga yangu, kweli leo nilikuwa naenda kuyabananga hivi hivi, hata sijui ningemueleza nini.
Sasa basi, fanya mambo yako kwa umakini. Siku ukija ukibambwa usinitaje, maana muda wote nakusii. Sio, umenielewa?
Shoga yangu, mimi nakushukuru.
Haya, ndio hivyo, maana mimi naondoka. Mume wako yupo huko anakuja. Kuwa makini na huyo mtoto.
Sawa, nitakuwa makini, usijali.
Maana sijui umemchubua mikono, sijui umevaa, mimi sijui. Kwa heri.
Nataka nishangae huyu roho mzuri kaitoa wapi, ila namshukuru. Hili haliwezekani kuniletea mimi mfanyakazi ndani, siwezi.
Afu wewe msikiliza. Wewe ndio uliyedai kwamba unataka kusafiri. Wiki 2 uende nyumbani kwenu. Aya, kiboksi nani anayemhudumia? Ndio maana nimechukua jukumu la kumleta huyu binti hapa afanye huduma kwa ajili ya kumhudumia mtoto awe aendelee kwenda shule.
Huyu binti akae hapa na ndani kwangu sitaki mfanyakazi. Na kuhusu swala la kusafiri, wewe si ulinikataza wewe? Alafu unaniletea mfanyakazi. Ulimshirikisha nani?
Wewe kipindi unapangilia mipango yako wewe ya kuondoka ulinishirikisha mimi? Si ulinikurupua tu kaniambia wewe unataka kusafiri, mtoto arudi kwa bibi yake. Sasa hilo haliwezekani. Huyu binti ndo ameshafika hapa afu haondoki. Nadhani umenielewa, sitaki kelele mimi.
Wewe binti, naomba unyanyuke uondoke.
Wewe mtulie. Huyu nimemleta mimi hapo, hujamleta wewe. Kwa hiyo hapa ananisikiliza mimi. Nikimwambia ondoka ataondoka, kaa atakaa.
Sikiliza, ile safari mimi nimegaili. Na wewe mfanyakazi, naomba uondoke. Wewe dada, hapa hakuna kazi. Ondoka.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Nisha.
Unaitwa Nisha. Sikiliza, muda wowote nikikupigia simu, wewe chukua mizigo yako njoo hapa kwa ajili ya kuendelea na kazi. Na huyu ndiye bosi wako. Umeelewa? Kwa hiyo wewe kajiandae, muda wowote nikikupigia simu njoo uendelee na majukumu ya kazi. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Samahani kwa usumbufu.
Bye.
Ona unavyomwangalia. Alafu nimegundua kitu kimoja. Huyu sio mfanyakazi, ni mtu wako wewe. Alafu wewe unijui mimi ni nani? Mimi ni Auntie Sabi. Sasa nakuhakikishia huyu mwanamke akirudi hapa nitakuja kumfanyia kitu kibaya, hata sahau maisha yake yote. Wewe mwanaume unijui vizuri. Siku anakukabidhi kule nyumbani, walishukuru. Wananijua vyema tu. Sasa nitakuonyesha.
Kiboksi.
Uko sawa? Umeshakula? Haya basi sawa.
Ila anko, leo usiondoke, tushinde wote.
Leo siendi kazini. Leo mimi nipo nyumbani hapa. Kwa chochote utakachokitaka wewe niambie. Sawa? Na kingine leo na zawadi yako. Sawa mjomba wangu? Changamka sasa. Mbona umekaa kinyonge kinyonge? Mimi nipo chumbani. Na baadaye.
Ah, Tifa.
Naambia rafiki yangu Gwata.
Alafu sikiliza nikwambie, nishakukataza usiniite rafiki yako. Tuachane nayo kwanza. Vipi sasa kuhusu ile jibu langu?
Nisikilize Gwata. Kwani mimi wewe nikikuita rafiki yangu kuna matatizo gani labda?
Ah, unajua unaponiita rafiki yako, yani kama vile kuna kitu unaninyima hivi. Alafu mimi sipendi. Unajua mimi nakupenda sana, alafu naona kama vile unachenga chenga, unachenga chenga na unanichenga chenga kwa kupitia hilo jina hilo. Rafiki yako. Sasa sikiza nikwambie. Usiniite rafiki yako. Unataka uninyime nini? Hebu fanya basi mambo ya haraka haraka, mambo yaishe. Umeona? Wewe unasikiaje hilo jina Gwata? Mzee wa kuagwatua. Eh? Unajua mimi mtoto kama wewe mzuri, eh? Sometimes unapendeza kama hivyo. Mimi nataka upendeze zaidi ya hapo.
Gwata, haraka haraka haina baraka. Kwa hiyo kama shida ni jibu, nitakwambia, nitakujibu.
Sawa, wewe unasema haraka haraka haina baraka, lakini kuna msemo mwingine chelewa chelewa utakuta mwana sio wa kwako. Sasa mimi sitaki nikute ushachukuliwa nini hapo nije nikulaumu nikuone mbaya. Unajua wewe ni mzuri sana, hapo ningekukosa yani nitajilaumu. Umeona? Sitaki kuja kujilaumu, umeelewa? Hebu fanya basi hilo jibu liwe kwa haraka chapo yani.
Halafu Gwata, kwa jinsi unavyoniona au unavyonitazama, unaweza ukanihudumia?
Sasa nashindwa na kitu gani? Naweza?
Basi sawa. Nilikuwa naomba shilingi 2000 tu hapo.
Ah, sana wewe. Wewe umenishtukia. Yaani kwa 2000 tu, 2000 mbona ni hela ndogo sana. Mimi naweza nikakupa zaidi ya hiyo hata shilingi 10,000 mpaka 30,000. Hiyo inaweza nikakupa nikakwambia hiyo ya chai tu asubuhi, bado mchana bado usiku. Sasa sikiliza nikwambie. Wewe cha msingi hapa sijabeba hela. Umeona? Ila nimeacha nyumbani tena nimeacha mezani hapa nafikiria kuna kama shilingi 50,000 pale mezani. Wewe nahisi mpaka kesho utakuwa ushanipa jibu langu. Ukinipa kesho jibu langu nakupiga zaidi ya hiyo. Hapa sijabeba hela.
Haya, sawa, baadaye. Maana kuna mambo yangu nayafanya.
We Kibox.
Be,
Mbona unalia?
nimemkumbuka mama.
Kwa mjomba, kama umemkumbuka mamako ndo uanze kulia? Anko. Au shangazi kakupiga?
Nimemisi mama.
Mjomba, kama kuna shida yoyote wewe niambie, usiogope. Umesikia Kibox? Haya, futa machozi. Sasa sikia. Shika hii hapa hela. Nenda pale wanapochoma chips. Mwambie kutengenezee chips ya moto, ununue na juisi unywe, sawa? Kula, baada ya hapo urudi nyumbani. Sitaki kuona unalia anko, sawa? Haya, futa machozi.
We Kiboksi. Aya, njoo hapa. Aya, unaenda wapi?
Mjomba kaniambia nikanunue chips nile.
Aya, ulikuwa unajiliza nini? Nakuuliza wewe, ulikuwa unajiliza nini? Huna majibu. Sasa hivi wewe kulia umefanya mtaji. Si nimekukanya wewe? Akiwepo mjomba wako hakuna kulialia. Ulikuwa unataka pesa. Naomba hiyo. Naomba hiyo hela.
Mjomba kaniambia nikanunue chipsi.
Wewe lete. Mjomba kaniambia nikanunue chipsi. Shindwa. Wengine tukiomba hela hatupewi. Wewe unajiliza pale unapewa hela. Umefanya mtaji eh? Sasa sikiliza. Hapa simama hapa hapa. Mpaka uhakikishe mimi nimefika nyumbani. Alafu ndo uje. Ukifika pale mjomba wako akikuuliza umekula, mwambie nimekula. Na ikibidi ukifika tu kunywa maji. Alafu mwambie mjomba asante. Umenielewa?
Sasa shangazi, mimi nitajuaje kama umefika?
Wewe usiniambie hivyo. Nasikia. Kesho lia tena upewe 2000. Ukipewa tu njoo simame hapa, nitakukuta. Ole wako nunue chips ukipewa hela. Wewe unanipa mimi. Umenielewa eh? Puuzi.
Sasa shangazi,
We ni nani? Na unataka nini kwangu? Mbona umefanana na mimi? Usiogope binti. Nipo hapa na maongezi na wewe. Kama hutojali, naomba unisikilize. Kuzungumza na mimi? Ila usinizuru na kuomba. Mimi ni nafsi na nakuona upo karibu sana na familia yangu. Familia yako? Familia ipi hiyo? Mimi ni mama yake na Kiboksi. Naomba niutumie mwili wako kama hutojali, na nitakulinda, niamini. Lengo langu tu ni kumsaidia mwanangu Kiboksi. Sawa, naomba niingie kwenye mwili wako. Sasa kazi yangu inaanza rasmi ya kwenda kumtetea mwanangu Kiboksi.
We Kiboksi, mbona unalia? Alafu huku umetoka wapi?
Mimi sijui ninapoenda, ila siwezi kurudi nyumbani. Shangazi kazidi kunitesa.
Kwani shangazi yako amekupiga?
Hajanipiga, ila sijisikii kurudi nyumbani.
Alafu sikia Kiboksi nikwambie. Unajua siku ile nilivyokupitia twende shule, shangazi yako alikuwa ananijibu tu anavyojisikia. Sema mimi usikitaka kumjibu, kwa sababu ningemjibu tungefika mbali sana, maana mwenyewe mimi najijua mdomo wangu jinsi ulivyo. Basi tuondoke nyumbani kwetu rafiki yangu, usilie, nyamaza.
Sawa, tondoke.
Tena shoga yangu, mbona hai hai?
Si Kiboksi huyo. Nimelisha mkanya mimi, akiwepo mjomba wake asilielie. Leo nashangaa nipo ndani nasikia sauti ya kulia. Natoka hivi namkuta amekaa na mjomba wake anamuuliza, "Unalia nini?" "Nimemkumbuka mama." Kilichotokea sasa, kilichonikera zaidi, akampa 2000 akanunue chips. He, unanijua vizuri unanisikia? He, lomba nimezaliwa nayo. Nikamzungukia, nimeenda kumnyang'anya hivi ni hapa nimemwacha huko.
Shoga yangu, mbona unaharibu eh? Mbona unakuwa hivyo wewe? Yaani unakurupuka, una haraka. Hebu naomba urudi ukamchukua yule mtoto.
Nani akamchukue? Mimi siendi kumchukua. Nikamchukue kwa lipi?
He, je, chochote kibaki kimkuta huko, hakigongwa na gari, mume wako utamwambia nini?
Siendi kumfuata. Akitaka atarudi, asipotaka asirudi. Mimi kinanihusu nini? Asiporudi itikali. Mimi ndo napenda nikae kwa uhuru.
Ila wewe sasa hivi unakoendelea siko kabisa, shoga yangu. Yaani unaharibu, unafanya mambo yako hadharani, watu wanaona, unaharibu, utajaribia ndoa yako wewe.
Alafu wewe sikiliza nikwambie Sabla, mbona siku hizi sikuelewi? Upo upande wangu, upo upande wa Kiboksi.
Udugu wangu mimi tena ni upande wa Kiboksi, naanzaje? Na unajua mwenyewe chako changu, changu chako.
Sasa sikiliza, kama upo upande wangu, simama kwenye upande wangu, sio kumtetea Kiboksi. Sabla, Sabla, tutakuja kugombana. Sina mengi. Kwa heri baadaye.
Wewe Sabi, rudi ukamchukua yule mtoto wewe. Sasa huyu mtoto kama kamwacha huko.
Kiboksi.
Be.
Karibu, hapa ndo nyumbani.
Sawa, asante.
Jisikie kama upo nyumbani kwenu.
Pazuri.
Si kama kwenu tu.
Kifungo.
Faza huyo. Be.
Shikamoo.
Marahaba. Marahaba. Kifungo. Huyu nani?
Huyu ni rafiki yangu, nasoma naye shule.
Rafiki yako? Sasa mbona unakuja na mgeni alafu hujanitaarifu?
Ila Faza, ngoja nikwambie. Huyu anakaa na shangazi yake. Ila shangazi yake hampendi, anamtesa kishenzi. Mimi nikimpitia kwenda shule, anamwambia asiende shule afanye kazi, hadi chakula anamnyima.
Oh. Pole.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Kiboksi.
Ah, pole sana. Karibu.
Asante.
Sasa Kifungo. Sasa si ungekuwa unaniambia kwamba unakuja na rafiki yako?
Mimi nilikuwa napita na zangu nikakutana naye tu njiani. Kwa nikaona bora tu nimchukue nije naye huku nyumbani.
Pole sana. Ila usijali. Nitakuja kuongea na mjomba wako, alafu nitajua namna gani tunakusaidia ili mradi na wewe uende shule. Sawa?
Sawa, asante.
Karibu. Kifungo. Mimi nipo ndani.
Sawa.
Kuwa makini na mgeni, sawa?
Jisikie kama upo nyumbani.
Asante.
Kwa hiyo usijali.
Kwani yule ni babako?
Yule ni babangu mdogo, ananipenda, ila mamangu mdogo simpendi, namchukia, natamani hata aondoke. Yaani mimi na wewe tupo sawa sawa tu.
Kifungo.
Eh?
Naomba maji.
Basi ngoja nikakuchukulie.
Mbona umerudi peke yako? Uliondoka naye yuko wapi?
Niliondoka naye? Mbona nimeondoka peke yangu?
Wewe wakati unaondoka mimi nilikuona. Kiboksi nimemwagiza hapa, wewe umetoka nyuma yake. Nikielewa kabisa wewe unakwenda kwa ajili ya kumwangalia mtoto na unarudi naye hapa. Cha ajabu umerudi peke yako. Kiboksi yuko wapi?
Mimi nimeondoka peke yangu, nimeenda kwenye mambo yangu. Sasa hivi ndo narudi.
Sabi, mke wangu nitakutia makofi sasa hivi. Mtoto umemwacha wapi?
Jamani, mimi sijui kama kiboksi katoka. Kama umemwagiza mimi sijui. Mimi nijua yupo ndani amelala. Sasa ukiniambia sijui ametoka sielewi.
Kwa hiyo hujatoka naye, si ndio? Hapo banda la chips sio mbali. Mpaka sasa hivi mtoto hajarudi hapa. Na mimi sikuwa na wasiwasi kwa sababu nimekuona umetoka nyuma. Yaani yeye mtoto kaondoka, naingia ndani na kuona na wewe unatoka.
Jamani mume wangu nielewe. Mimi mtoto sijui aliko. Kuhusu mtoto mimi nimemwacha ndani. Yaani natoka hapa na hesabu zangu zote mtoto yupo ndani.
Humu ndani hayupo.
Sasa unanilazimisha mimi? Mimi nakwambia sijui aliko. Na mimi nilikuwa najua yupo ndani. Bado unanilazimisha. Unakitaka nini wewe mwanaume? Kwa nini unakuwa hivyo?
Tifa, Tifa. Tifa. Sasa mbona unaondoka kati bado sijamaliza kuongea? Ha? Sikia, nakuomba basi nifikishie ujumbe wangu kwa Nisha kama nilivyokuelekeza.
Nisikilize Macho, mimi hiyo kazi siiwezi. Yaani mimi nitoke nikakutongozee kwa Nisha, wewe una mdomo?
Sijasema kama siwezi kuongea. Mimi njia rahisi ya kutumia nimeona wewe, ndio maana nimekuambia hivyo.
Nisikilize nikwambie, kwani mimi nina kasoro gani? Mimi mwenyewe mwanamke, alafu unavyoniagiza nikamwambie Nisha, mimi mwenyewe nafasi naitaka. Ila simaanishi kwamba nakutaka, hapana. Kama huwezi kumwambia mwenyewe, mimi hiyo kazi siiwezi.
Sasa ukifanya hivyo unakosea. Basi mimi naomba basi unisaidie hata namba yake tu.
Chukua namba zangu. Labda naweza ikawa rahisi.
Mimi namba zako sizitaki, mimi nazitaka za Nisha. Nisha mimi ndo nina shida naye, sio wewe Tifa.
Sikiliza nikwambie, kama unamtaka Nisha, utamfuata nyumbani. Sijui unaelewa? We kama hujui kuongea domo zege, kaa hivyo na domo lako zege. Mimi sina huo muda kutoka hapa nikamwambie Nisha sijui Macho sijui nini. Kama una umuhimu na Nisha, utamfuata pale nyumbani, yupo masaa 24. Nadhani umenielewa.
Sasa Tifa, wewe unanibania namba, tunisaidie basi namba yake tu. Mambo yasiwe mengi, namba tu, mambo mengine nitamaliza mimi mwenyewe.
Kwa hiyo naona unaweza ukajiita mwanaume. Mwanaume mzima, yani mimi nitoke nikakutongozee kwa Nisha.
Kwa hiyo Tifa, kwa hiyo Shanyi mwanamba. Anafanyaje? Tatizo yule mtu mgumu, kila muda ipo serious na mwingiaje?
Kifungo rafiki yangu. Kula usiogope. Nakula. Jiachie, jisikie kama upo kwenu. Ila ushukuru Mungu. Angekuwa mamangu mdogo hapa, usingekula. Mama mdogo ana roho mbaya.
Kifungo.
Abe.
Sasa mimi nataka nitoke. Ila baada ya kumaliza hapo hakikisha unamsindikiza mwenzio, sawa?
Sawa mshua.
Alafu nao usichelewe kurudi, si unajua mama mdogo wako hayupo hapa. Uwahi kurudi.
Sawa.
Bye.
Kula Fasta nikupeleke kwenu.
Kifungo, mimi sitamani hata kurudi nyumbani, maana namuogopa shangazi.
Bora twende tu.
Wewe Kibox.
Shikamoo.
Marahaba. Yaani wewe nimekwambia nenda pale banda la chips, nunua chips, rudi nyumbani uje kula. Umeenda moja kwa moja.
Nilikutana na rafiki yangu akaniambia twende kwao.
Ah, hizo chips ziko wapi?
Ndiyo nimenunua, asante mjomba.
Ah.
Basi useme ukweli. Sikia anko nikwambie.
Mm.
Huu nimekutana naye njiani analia. Kwa hiyo nikamchukua nikaja naye nyumbani. Shida hii moja tu. Shangazi yake. Yaani
Kibox mwanangu, ulikuwa wapi?
Kibox mwanangu, ulikuwa wapi? Alafu mbona mnafiki sana wewe mwanamke? Eh? We mbaya eh? We mwanamke una roho mbaya. Ule muda mimi nimekuuliza kabisa wakati unatoka nyumbani, Kibox ametoka na wewe ukatoka, nakuuliza umemwacha wapi mtoto? Ukanijibu nini wewe? Haya, huyu kamkuta huyu analia, unajua kinachomliza ni kitu gani? Je, kama kapigwa njiani?
Ulikuwa unalia? Eti mtoto alikuwa analia nini?
Nabii mkubwa cha shobo, jikatai.
Usinichekee mimi hapa.
Mume wangu, sasa kosa langu hapo nini? Basi twende nyumbani mtoto wangu.
Kosa lako ni kutokuwa makini kwa ajili ya huyo binti.
Sawa mume wangu, nitamlinda. Ai mwanangu Kibox njoo. Nampenda, nakupenda.
Haya anko, asante. Ah. Subiri. Naomba unisikilize kwa umakini, uniazime hayo masikio yako. Tunakoelekea tutakuja kulaumiana sana. Nakupa one chance. Next time ukirudia, nitachukua uamuzi wangu mimi naujua. Naona tunakoelekea unakuwa unanizunguka tu na maneno yako, unanizunguka tu. Umepoteza uwezo, umepoteza ufahamu wa kumwangalia huyu mtoto. Inafikia hatua anaanza kuzurura, anaenda kwenye nyumba za watu na wewe upo. Ukirudia utakuja kumwona yule binti amerudi humu ndani kuendelea na majukumu yake kwa ajili ya kumhudumia huyu mtoto. Sitohitaji kumwona Kibox akiteseka. Ujue wewe hufahamu Kibox ni nani kwangu, ana umuhimu gani. Wewe huna mtoto wewe. Sijui umenielewa, huna mtoto. Sasa basi, na nikija kujua kuna kitu chochote kinaendelea kati yako wewe na huyu mtoto, mimi na wewe itakuwa basi.
Kwa hiyo huyu Kibox ndo aninyime mimi furaha ya ndoa yangu? Ha? Mbona naona kama sasa hivi mnaninyanyasa? Kila ninalofanya sina jema mimi. Sasa hapa kosa langu mimi nini?
Hujui? Hujui makosa yako eh? Hujui makosa yako?
Ndiyo.
Sirudi tena. Mke wangu mimi sirudi tena kukuelewesha. Tutakosana mimi na wewe kumuona mtoto anateseka. Sitaki familia nichukulie mimi tofauti.
Usalama wake upo mikononi mwako, afu wewe unakuwa unajichekesha chekesha tu. Mimi sipo humu ndani kulea vitu visivyoeleweka. Kwa hata wewe ukizingua namalizana na wewe.
Sawa, tutaona.
Sasa mimi ndo nitaibebaje? Ndo yenyewe kubwa, mimi yenyewe hata siwezi. Anko, nakuomba njoo nitishe.
Umesema nikutishe ndoo hii?
Ndio.
Mbona umri wako hauendani na hii ndoo? Wewe unaweza kuibeba hii? Wewe kwenu wapi?
Kule.
Mimi ninavyotambua huu mtaa wote huu wana mabomba. Kwenu hamna bomba?
Lipo, ila shangazi kaniambia nje kuchota kisimani.
Hivi shangazi yako ana akili kweli? Umri wako huo kama huo umri wako, je, ubebe ndoo kubwa? Ah, makweli binadamu wengine si watu. Nakuonea huruma sana dogo. Ila sio kesi. Hii ndoo mimi nitaibeba. Tunaenda wote mguu kwa mguu hadi kwa shangazi yako. Nije kumuelekeza jinsi gani ya kuishi na watoto. Maana umri wako sio kubeba ndoo kubwa kama hii. Umenielewa? Ah, twende. Hivi dada, una akili sawa sawa kweli wewe? Wewe umekaa hapa unajipodoa, umependeza mwenyewe, umetulia tu. Mtoto mdogo kama huyu unamtuma maji kisimani huko. Hii ndoo ni size yake huyu mtoto?
We kama nani unaonitoa akili? Huyo mtoto wa kwako si wa kwangu mimi. Huyo mtoto nimemzaa kwa ajili ya kumtuma. Maji ndani yamekatika, nikaambia nenda bombani ukachote kwa wengine anakotoka. Shida nini?
Huyu mtoto ameniambia kila kitu kuhusu wewe. Nimemuuliza anaishi na nani, ameniambia anaishi na shangazi yake ambaye ni wewe. Sasa unaniambia eti mtoto kumzaa mwenyewe, kisa ujui uchungu wa huyu mtoto ndio maana unamtesa, si ndio?
Ngoja kwanza nikuulize. Kama ndani kwangu hakuna ndoo ndogo, nampa nini? Nimempa ndoo kubwa, habebe, sijamwambia ajaze. Wewe nimekwambia ujaze maji? Ha?
Haina haja ya kumkaripia kwa sababu huyu ni mtoto mdogo afu ni kama malaika.
We baba we, koma, usitake kuingilia maisha yangu. Kama maisha yako yamekushinda, naomba uhangaike na mambo mengine, sio kufuatilia maisha yangu, sawa eh?
Aha, sasa nisikilize. Kuanzia leo hii nakupa onyo. Yaani huyu mtoto nikimkuta tena barabarani amebebelea ndoo kichwani, nitachokifanya utakuja kunilaumu.
Hai! Baba, kama ya kwako yamekushinda na wenzako hayawezi, kaa kwako utulie. Na wewe umeenda kujitangaza we malaika. We malaika toka lini? Puuzi mkubwa wewe.
Haya, nyanyua ndoo, ingiza ndani, chukua vyombo, osha. Puzi nini? Wewe.
Shangazi, mimi ndio.
Shangazi nini? Beba ndoo, ingize ndani.
Shangazi, mimi ndio siwezi.
Nimekwambia beba mikono miwili. Wewe, nyanyua, unataka nikunyonge? Unataka nikunyonge? Haya.
Wewe njoo hapa. Sogea hapa. Wewe unatoka wapi? Ha? Na ulivyotoka umemwaga nani? Na yale mavyombo umemwachia nani bila kuosha? Mimi nikuoshee? Ha? Sina kuuliza wewe kibwengo. Vyombo umemwekea nani? Mimi nioshe, si ndio? Yaani umekula wewe, halafu nataka mimi nioshe, si ndio?
Babi mkubwa, sikia. Mimi nimetoa hapa miguu yangu nimeaga. Kwa hiyo itakuwa vizuri ukimuuliza mume wako. Atakuelezea mimi nilikuwa wapi.
Ha? Unaniambiaje? Unasemaje wewe? Mimi nimwambie mume wangu, si ndio? Mume wangu mimi. Kweli wewe mtoto umekuwa. Yaani wewe mtoto mimi mwenyewe nimesarenda. Hivi mtoto mbona unadharau kiasi hiki wewe? Eh? Utaishi na nani? Nani atakuweza wewe?
Wewe
Mtoto mdogo unakuwa una mdomo. Yaani mimi ninakuuliza maswali ya msingi, unanijibu utumbo. Nimuulize mume wangu mimi. Na kama hajanijibu basi akaoshe vile vyombo, si ndio?
Oya sikia. Sitaki tuzozane. Nishakwambia mimi nimetoa miguu yangu hapa nimeaga. Muulize mume wako atakuelezea mimi nilienda wapi. Sijui umenielewa?
Kweli nimeavagaa. Yaani natamani huyu mtoto nimfungie hata mwezi. Asitoke mtu yoyote, hata jirani asimuone. Lakini naogopa huyu mwanaume anaweza akaniacha. Sasa kuachika sitaki, ila mimi nitamkomesha huyu mtoto.
Shoga yangu, kwanza naomba unisikilize kabla hujaingia huko ndani.
Niambie.
Shoga yangu, mimi ile pesa nimeiona. Kwanza tu naomba unisamehe kabla ya yote. Ile pesa mimi nimeiona. Ile pesa nimemkuta nayo Tifa. Shoga, mimi mwenyewe sikuamini. Tena ajifanya anatia kwenye begi langu.
We.
Mimi mwenyewe nikashtuka. Kwa hiyo sasa hivi shoga yangu usijali. Mimi ile pesa nimeshaiona na sitaki tena unilipe.
Hilo mimi nilijua tu kwamba litatokea. Ila sio kesi, ni vile umegundua kosa lako, mimi nimeshakusamehe.
Mimi nataka tuishi tu kwa amani kama tulivyokuwa tunaishi mwanzo basi.
Usijali, ondoa shaka, tupo pamoja.
Kwa hiyo sasa hivi mwizi wetu ndani tunamjua, tuwe naye makini. Si unaelewa?
Basi sawa, kwa vile tushamjua, inabidi tuwe naye makini.
Ndio hivyo.
Kwa hiyo huyo mwizi ni nani? Ni mimi, si ndio? Kisa nimeiokota ile hela kukuweka kwenye begi lako, leo unaniita mwizi.
Bibi, njoo taratibu, si unanielewa? Kwani uongo? Wewe si ndio nimekutana nayo ile pesa?
Kwa hiyo wema wangu mimi umeniponza.
Kwa wema gani uliofanya wewe? Kwa kuiba ile pesa, alafu msingizie Sabla ndo kachukua? Wewe vipi wewe?
Ah, sasa nisikilizeni niwaambie, chochote kitakachojiri humu ndani sasa hivi msinishirikishe. Maanake hata nikifanya nitaonekana bado mimi ni mbaya.
Nisikilize wewe. Ninachokwambia ni hivi, uache udokozi. Humu ndani tunaishi kama family. Sasa wewe unataka kuiba ile 20,000 uipeleke wapi? Si ukatafutia kwako? We vipi wewe? Alafu unakuja hapa eti una panic wakati wewe mwizi.
Mimi mwizi. Naona mshaanza kunitenga. Sasa nisikilizeni niwaambie, nifukuzeni. Nifukuzeni alafu muone kama mtaweza.
Iba alafu uone kama kufukuza. Huu vipi? We Sabla. Wewe. Ndani kuna mambo. Wewe una nini?
Ndani kuna mauzauza. We Sabla. Mungu wangu.
Nisha, nakuja.
We unaenda wapi? Hey, nyumba ina mambo humu. Hadi mapepo humu humu.
Natoka mara moja, ila nitachelewa kurudi.
Sawa.
Kiboksi kwa wapi?
Kiboksi amelala chumbani kwake.
Akiamka mwambie mjomba ametoka.
Sawa.
Baadaye.
Kwanza nimekumbuka. Hapa nimeshapata muda sasa hivi. Nafasi hiyo fursa, subiri nichangamkie.
Sasa huyu mbwa nataka nimsafirishe, usingizi aliolala alale usingizi wa milele. Haiwezekani ninyime mimi amani ya ndoa yangu.
Sabi! Sabi! We Sabi wewe!
We vipi? Mbona umekuja bila taarifa?
Shoga yangu, kuna kitu nimekumbuka nataka nikuambie.
Kitu gani hiko?
Shoga yangu, hatutakiwi kutumia nguvu sana kwenye kumteketeza huyu mtoto Kiboksi. Sasa basi, kuna sumu nataka nikuletee, umwekee kwenye kinywaji ambayo utamua taratibu ndani ya siku 7. Yaani hataugua taratibu mpaka anakufa. Naomba tu uwe makini nayo. Yaani hii haina mjadala, sijui akikuona mtu sijui inafeli. Yaani hii ni uhakika.
Sikiliza nikwambie. Hiyo sumu yako una uhakika nayo?
Hauniamini mimi? Na chengine, hautakiwi humguse huyo mtoto mpaka nitakapokuletea hiyo dawa. Sijui umenielewa? Maana uchelewi kuyabananga wewe. Nakujua vizuri tu.
Sawa, nimekusikia.
Basi haya, kuwa makini.
Sawa.
Haya, poa.
Mbona anakazia nisimguse huyu mtoto? Ana nini huyu siku hizi? Bwana atajua mwenyewe.
Karibu.
Asante. Samani, nimemkuta Tifa.
Tifa?
Ndio.
Wewe Tifa ni nani yako?
Tifa mimi yule ni mpenzi wangu. Yaani kiujumla, yani mimi ni shemeji yako yani. Naitwa Gwata. Sasa sijajua unaitwa nani?
Makubwa. Kwa hiyo ndo mpenzi wake Tifa.
Anyway, kitu kama hicho yani.
Sasa hapa Tifa ametoka na ameniambia naenda kwa mpenzi wake. Sasa nashangaa wewe unakuja hapo unaniambia ndio mpenzi wake. Mbona sielewi kuna nini hapa?
Kwa mpenzi wake? Mpenzi wake nani zaidi yangu mimi?
Mimi ndo nikuulize wewe uliosema mpenzi wake na yeye ameaga hapa naenda kwa mpenzi wake. Au labda itakuwa mmepishana huko njiani wakati anakuja huko umefika hapa.
Kwa hiyo hata kusema yule ana mwanaume mwingine tofauti na mimi.
Baba, mimi hayo siyajui. Nimekwambia Tifa hayupo. Au kwani una namba zake ukampigia simu?
Mimi namba zake yule mimi sina.
Mbona unataka kuleta mauzauza hapa? Kwa hiyo sasa wewe ni usema ni mpenzi wako. Alafu inakuwaje namba zake za simu hauna?
Wewe acha tu. Kwa hiyo kama vipi nge namba zake mimi nitamcheki mwenyewe.
Mimi namba zake sikupi. Alafu hayo mambo ulikuwa nawe na Tifa, mimi mwenzako siyafagilie. Kwa hiyo siwezi nikakupa namba zake. Si unaelewa? Na siku nyingine usikanyage hapa. Kwa sababu hapa haji mwanaume yeyote zaidi ya msoma mita tu. Si unanielewa? Mwe mnakutana huko huko. Alafu ni mtoto wa kiume, kaza basi. Nenda. Mimi namba sikupi. Unaweza ukaenda.
Ila ndio anaonekana naye kana dharau haka. Sasa unaekaenda wapi? Au ana mwanaume mwingine? Ila ina shida.
Vipi ndugu yangu?
Safi kwema?
Kwema.
Kwema.
Za siku nyingi?
Sisi tunamshukuru Mungu.
Bwana, unajua hivi ninavyotembea tembea hivi, lengo langu ilikuwa nakutafuta wewe. Nimetoka nyumbani nikasema ngoja nizunguke zunguke nimwangalie huyu jamaa, nikimkosa mtaani niingie hata nyumbani kwake.
Ete kaifa.
Kuna jambo kidogo ndugu yangu nataka tulizungumzie. Na hili ni kunako huyu mjomba wako Kibox. Inavyoonekana yule mtoto bwana, kuna haki za msingi anazikosa. Yule mtoto inaonekana ana siku nyingi sana haendi shule. Na binti yangu mimi akimpitia hapa nyumbani kwako anaambiwa amwache afanye kazi yeye aende shule. Sasa sijajua kwamba hili jambo kwa upande wako bwana Kinyota liko vipi hili.
Ujue ndugu yangu, hizo habari unazonipatia mimi sasa hivi kwangu ni mpya. Mpya kabisa, kwa sababu mimi ninavyotoka asubuhi pale nyumbani naelekea katika mizunguko yangu, huwa naacha maelekezo vizuri kabisa kwa mama mwenye nyumba pale kwamba hakikisha huyu mtoto anaenda shule. Umeelewa? Kwa hiyo huwa sina wasiwasi, na hata ninaporudi nikiuliza mjomba umeenda shule, ndio. Nikimuuliza mke wangu ameenda shule, ndio ameenda. Sasa hicho unachoniambia kidogo kinanipa ukakasi hapa.
Sasa ikiwa mtoto unamuuliza anaenda shule na kujibu ndio, mbona mimi amekuja nyumbani kwangu akaniambia kwamba anazuiliwa kwenda shule na shangazi yake? Hii mbona kama vile kuna sintofahamu ipo hapa katikati. Labda nikwambie kitu bwana Kinyota, au nikushauri kitu. Ili jambo hebu jaribu kulifanyia uchunguzi ili upate kujua kwamba kuna ukweli gani uliojificha hapa. Kama maneno ya watoto ni kweli au ni watoto tu anaongea, labda mtoto tu ampendi shangazi yake, tujue.
Okay. Mimi nashukuru kwa taarifa. Nitalifanyia kazi hili na nitagundua kama hili hichi unachoniambia kina ukweli ndani yake, kwa sababu nikiuliza naambiwa mtoto anaenda shule na sasa hivi unaniambia hivi. Mimi nitalifanyia kazi ndugu yangu.
Basi hamna shida. Wewe fanya hivyo bwana.
Shukrani.
Mtoto anatakiwa apate haki zake za msingi yule.
Sawa.
Bado mtoto mdogo yule. Sawa bwana.
Ele.
Nisha. Nisha.
Abe.
Sabla yuko wapi?
Bwana maswali gani ya kuniuliza mimi? Kwani mtoto mdogo mpaka umuulize yuko wapi?
Basi sawa, karibu kula. Mikate yako hii hapo na juisi yako hii hapo. Vile pale vya Sabla, muda wote akirudi atakula.
Hey, yaani una bahati wewe. Yaani nilipanga nile vya kwangu nimalize na vya kwako. Wewe sikizurure.
Haujishikilii.
Na shoga yangu amekufundisha kizungu au sio?
Kawaida.
Tifa. Naomba glasi yako.
Glasi yangu wewe ya nini?
Kwani kuna ubaya? Mimi nikikupa hiyo ukanipa hiyo.
Lakini kila mtu ana glasi yake au?
Mimi sijaona ubaya kwa sababu sisi wote ni ndugu humu ndani, tunaweza tukashare kitu chochote. Shika.
Bwana Sabla, hiyo juisi ina shida gani? Juisi zote zimewekwa sawa sawa. Mbona napenda kelele alafu isitoshe hiyo ni muda wa kula jamani, starehe gharama. Ah. Mimi sipendi kama nini. Mkuu huko.
Mimi nataka juisi ya Tifa. Tifa, chukua hii juisi.
Lakini kila mtu ana glasi yake au? Na hizi juisi zote juisi ni hiyo moja. Wewe waje utaki glasi yangu mimi.
Anyway, tuachane nayo. Shika hii ya kwangu, nipe hii.
Sitaki juisi yako. Ningekuwa nataka juisi yako ningekwambia. Nataka juisi ya Tifa. Tifa, naomba juisi yako. Tumia juisi yangu. Kwani kuna ubaya gani wewe ukitumia glasi yangu?
Kwa hiyo kwani unahisi nini?